Okoka. Si wenzetu wana pesa. Sasa sisi hatukuokolewa kwa pesa. Au kuna mtu aliongwaga pesa akaokoka? Hauna. Watu wanamtafuta nani? Mungu. Lakini kuna baadhi yao wengine wakawa wameshawishiwa na vyakula wakaacha neema. Lakini wengine walisimama na msimamo wa Yesu siku zote. Amen. Kwa hiyo mwanzo, siku zote usiudharau mwanzo. Usiudharau mwanzo. Ndio maana huaga kwa watu wa estate najaribu kufanya kila kinachowezekana ili kuweza kuwabeba, kwa sababu ni mwanzo wa huduma, ni mwanzo wa uamsho wa huduma yangu Makanya. Kuna wageni ambao wamekuja, wengine wa zamani sana ambao tunaanza huduma, wengine wapo, wengine wamekuja katikati, wanaelewa kitu ambacho ninaweza kukizungumza. Amen. Hata wewe unapoenda kufanikiwa usije ukatusahau sisi. Amen. Usije ukatusahau sisi ukaanza kutupiga mateke. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ya. Mwanja alikuwepo, nimemuona leo jamani. Pigeni Bwana Yesu makofi. Amen. Shangilie Yesu tena. Kwa hiyo katika maisha yako usije ukafanikiwa ukadharau wale ulioanza nao. Wale ulioanza nao ni watu muhimu sana. Huwa ninaomba bado, Paulo anasema bado sijafika, lakini naamini kwamba nitafika. Haleluya. Nitakuwa level ya juu kabisa kati ya watumishi ambao ni wakubwa sana katika Tanzania au katika dunia hii, kwa sababu ninamhubiri Yesu wa ukweli. Haijalishi nitakuwa Makanya ama nitakuwa wapi, lakini hii iandike kwenye kumbukumbu lako. Amen. Sitawasahau wale ambao tulianza nao. Amen. Wale ambao nalikuwa na njaa wakanipa chakula, nalikuwa uchi. Haleluya. Wakati fulani mara ya kwanza mtu mmoja, kwa mara ya kwanza nilikuwa naomba. Saa nyingine ukifika kwenye makanisa mengine hata ukao, maana si wote tutakao kuwepo mahali hapa. Wengine tutahama, tutaenda kule, tutaenda na kule na kule kwa sababu ya maisha. Maisha yanatufanyaje? Yanatutenganisha kwa namna moja ama nyingine. Si ndio eh? Ehe. Wengine wanaolewa na ajira, wengine ndio hivyo tena. Mazingira yakiwa magumu wanahama, wanaenda maeneo. Kwa hiyo saa nyingine uangaliage. Amen. Moja mshirika mmoja nimepiga magoti nimeomba, kaangalia kiatu kinaning'ong'osa. Umaje kung'ong'oswa? Kiatu kinang'ong'osa, kimechanika, kimetoboka yani. Kwa hiyo kimetoboka kinaonekana soksi zile. Kwa mara ya kwanza nikapata kiatu kipya kutoka kwa muumini. Kwa kweli niliomba kwa machozi sana. Watu kama hawa wako katika rekodi. Amen. Paulo anasema bado sijafika, bado. Leo tutaenda kwenye maombi ya kuzuia mabaya yote. Kama unaandika, andika maombi ya kuzuia mabaya yote. Jambo lolote baya huwa halifurahishi, na ndiyo maana likaitwa baya. Nisikilize, jambo lolote ambalo halifurahishi ama ambalo ni baya huwa halifurahishi, na ndiyo maana likatungiwa neno likaitwa baya. Lakini jambo lolote zuri likatungiwa jina likaitwa jema ama zuri. Na asilimia kubwa sisi tunapenda mambo mazuri. Amen. Hatupendi nini? Mambo mabaya. Tunapenda mambo mazuri. Mungu atusaidie sana. Sasa haya mabaya Lazima tuangalie kwamba yanakujaje, maana kuna mabaya mengine ambayo yanaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kusudi fulani, lakini kuna mabaya mengine ambayo yanaruhusiwa na adui kwa ajili ya kutuvuruga. Sasa yale mabaya ambayo yanaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kusudi, hayo tunaomba Mungu atutie nguvu tuweze kuyastahimili ili tupite na tutoke kama dhahabu inayong'aa. Sema amen. Lakini yale mabaya yote ambayo yanaruhusiwa na adui kwa nia ya kuweza kutudhoofisha, hayo lazima tuyakatae katika jina la Yesu Kristo. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Haleluya. Katika Methali 16:25 Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Sasa haya ni mazuri ambayo yanaruhusiwa na adui, kama vile mvuaji wa samaki avuavyo na kuweka chambo. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba hili ni jambo zuri litakalonisaidia, lakini kumbe ni kama chambo cha kuweza kumfanyaje, kumwangamiza. Mungu atusaidie sana. Ndio maana katika Methali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa. Kwa hiyo kuna mabaya mazuri mengine ambayo yanaruhusiwa na adui kwa ajili ya kuwa kama chambo kuweza kumwangamiza mtu. Kwa hiyo mtu asipokuwa na ufahamu anaweza akaona kwamba hili ninalolifanya ni zuri, litanisaidia, kumbe ni jambo ambalo linaenda kumwangamiza pasipo yeye mwenyewe kujitambua. Sasa hayo ni mambo ambayo ni mazuri, lakini pia kuna mambo ambayo ni mabaya ambayo yamebeba kusudi la Mungu. Katika Mwanzo sura ya 50 mstari wa 17 na wa 20, Biblia inazungumza juu kwa habari ya Yusufu. Baada ya Yakobo kufa, ndugu wa Yusufu wakamjia wakamwambia, baba, ndugu yetu tusamehe. Wakamtumia wajumbe wakamwambia, mwambie ndugu yetu atusamehe makosa yetu kwa yale mabaya tuliyomfanyia. Mstari wa 20 ya Yusufu anawajibu anawaambia, ni kweli ninyi mlikusudia mabaya, lakini katika hayo mabaya Mungu alikusudia mema ili apate kujiletea taifa kubwa namna hii, nipate kuwalisha. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna mabaya mengine yanamsogeza mtu kwenye mema, lakini kuna mazuri mengine yanamsogeza mtu kwenye mabaya. Sasa hapo lazima uwe makini na maamuzi ambayo wewe mwenyewe unayaamua. Usije ukaona kila kitu ni kizuri. Lazima ukipime hicho kitu kwamba je, ukikilinganisha na neno la Mungu ni sawa? Usiende kwa utashi wako, kwa uamuzi wako, kwa mapenzi yako, kwa sababu tu una njaa basi umepewa chakula, kula. Lakini kumbe katika kile chakula unachokula tayari umeshauza nini? Haki ya mzaliwa wa kwanza, kama Esau. Kwa hiyo ulikuwa na njaa kweli, njaa imekushika, huna kitu. Yakobo amepika chakula kizuri cha dengu, anakuambia nipatie hicho chakula. Wewe unamwambia hivi, unamwambia Yakobo nipatie hicho chakula, nina njaa. Yakobo anamwambia okay, kama unataka nikupe hicho chakula, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Sasa kwa sababu una njaa na unatamani kufa, unajibu unasema hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza itanisaidia nini wakati nakufa na njaa? Nipe hicho chakula, chukua hiyo haki ya mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Esau akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo unaweza ukaona ni mazuri, lakini kumbe amebeba mabaya, na ukaona ni mabaya, lakini kumbe amebeba mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana katika maisha yako, mtu wa Mungu, usiwalipe mabaya wale wanaokutendea mabaya. Usiwalipe mabaya wale wanaokutendea mabaya, kwa sababu